Kobe Bryant alipendelea kufanya mizunguko yake kwa kutumia helikopta, lakini mkewe Vanessa alijiwekea nadhiri ya kutosafiri kamwe pamoja na mumewe kwenye chombo hicho. Imefahamika Kobe na Vanessa walikubaliana kamwe kutopanda helikopta pamoja, chanzo kimoja kililiambia jarida la People. Chanzo hicho pia kilisema mchezaji huyo wa zamani wa timu ya mpira wa kikapu ya Los Angeles Lakers alikuwa anatumia helikopta inayopaishwa na rubani Ara Zobayan peke yake, ambaye ndiye aliyekuwa akipaisha helikopta iliyopata ajali Jumapili na kusababisha kifo chake Kobe, binti yake Kobe Gianna na wengine sita. Kwenye mahojiano ya mwaka 2018, Kobe Bryant alisema aliamua kuanza kutumia helikopta ili kukwepa kukaa kwenye foleni barabarani na hivyo kupata muda wa kuwa na watoto wake Natalia, Gianna, Bianca na Capri. Bryant, binti yake Gianna na wengine walifariki dunia wakati wakielekea kwenye mashindano ya watoto ya basketball siku ya Jumapili. Kifo chake kimesababisha huzuni kubwa duniani.